Good morning. Thank you so much for staying with us. You're watching Morning Cafe and this is AgriTalk. This morning we are in Nyeri County, Mukurweini. We want to talk about arrowroots, that is arrowroot farming. Ndoma. Nani hapendi ndoma? So this is definitely an episode for you if you do love nduma like I do. And we have Mama Brian, an arrowroot farmer, just to take us through the process of planting arrowroot. Kuanzia kule mwanzo hadi ambapo inakomaa. What do you need to do? What do you need to put into consideration? Karibu sana Mama Brian.
Thank you.
This is TV47, hii ni Morning Cafe na tuko shambani leo. Kindly introduce yourself.
Huku kunaitwa Mukurweini. Huku tunalimanga nduma Mukurweini Ishamara.
Shamala.
Shamara. Huku tunalimanga nduma. Na mi nilianzia kulima nduma 2014 ndio nilianzia. Na huku ni kaunti ya Nyeri, Mukurweini. Na MP wetu ni Kaguchia. Na huku Ishamara kuna kaunti mingi zinalimaga nduma, lakini huku Ishamara tunalima sana. Sisi ni wakulima wa nduma. Na tangu nianzie hiyo ulimaji wa nduma, tulikuwa watu wachache sana. Juu haikuwa na market. Hapana, haikuwa na market. Lakini watu wameendelea hivi. Kulikuwa na before tuanzie huu ulimaji wa nduma, juu tulikuwa watu wachache, tulikuwa tunapimiwa, yani nduma unapimiwa. Inawekwa mingi, unapimiwa 50 ama 30. Lakini kwa saa hii tunaweka kwa kilo. Tunapima kwa kilo 60, 60 per kilo. Lakini kwa hiyo time tulikuwa watu wachache, sio watu wengi walikuwa wanalima juu ilikuwa hasara tu. Juu unalima, juu hii nduma huwezi ukaondokea. Unalima leo, hiyo siku ingine ikimaliza 1 week unarudi tena kwa shamba. Sasa ilikuwa yani inakuwaga tu tulikuwa tunalima ya kukula. Lakini wenye wanakuja tunawapimia kwa hawakuwa na hiyo mambo ya kilo. Kwa vile tumeendelea, watu wamejua utamu wa nduma. Wamejua utamu wa nduma. Sasa wamekuwa ni watu wengi wanahitaji, inaenda Nairobi, inaenda Mombasa, inaenda wapi. Kwa hivyo kuna watu wengi wanakujia nduma. Sasa tukaanza kulima. Hiyo time tulikuwa tunalima sio kama this time ati tunashiba mitalo. Kwa hiyo time tulikuwa tuna, yani ukitoa unarudisha, ukitoa unarudisha. Juu haikuwa kilimo biashara. But kwa this time lazima nianzie kushimba, nitafute mtu nishimbe tena, atague mitalo tena, nipande hii nirudishe hii tu ndio nitarudisha.
Hiyo ni nduma yenyewe ama root?
Hii inaitwa hii ni hii, sasa hii ni saka.
Saka.
Sasa inatoanga root huku. Na nduma inarudi inaendaga juu. Kwa hivyo nitaweka kwa shimo. Unaona? Ni kama hii shamba. Sasa nikimaliza kutayarisha, kuna kuja mtu ashimbe mitalo ama shimo. Vile tu unataka. Kuna mitalo, kuna shimo. Sasa ukimaliza hivyo, akimaliza hivyo, mimi naingia huku. Naanza kuweka hii saka chini. Juu nduma inakujaga juu, haidagi chini.
So inamaanisha ukiweka kwa soil hii nayo inapanda.
Hii inapanda juu. So lazima iwe ile mtaro iwe deep. Unaona? Kitu deep ka
Deep, deep kama centimeters 10, 15? Like bora ikuwe tu deep.
bora tu iwe deep kama 1 feet. 1 feet. Ona? Iwe chini kama 1 feet, juu itakuja juu. Sasa ukimaliza kuweka hii, ikianza kutoa hii root. Ikitoa root lazima itoe hii. Ona? Itatolea tu hapa, hapa. Itatoa hii leaf. Sasa ukiona imetoa leaf, itolee hapa. Unaenda unanunua fertilizer. Unakuja unaweka fertilizer. Unaweka. Tena ukimaliza kuweka unapatia kama 2 weeks. Unakuja na manure.
Manure gani? Tunatumia rabbit, ng'ombe, goat.
Any
Any inatumika kwa nduma.
kama ni ya rabbit ama kama ni ya kuku, ya ng'ombe, any.
Haichagui.
Unakuja unaweka kwa hiyo mitaro ama kwa hiyo shimo. Unaweka. Sasa ukikaakaa inaanza, yani inaweza tu kukua, inakuwa na hii leaf mingi.
Kuanzia hapo unaanza kulimia sasa. Unalima, unalima. Ikimaliza 4 months. Ikimaliza 4 months, sasa unakuja tu huko tena. Unakuja na fertilizer tena. Unakuja unaweka kidogo kidogo. Unaweka kidogo kidogo tena unaanza, nimekwambia inakujaga juu. Inakujaga juu. So lazima iweke mshaga sasa.
Kufunikia tena.
Uifunike sasa, uifunike kabisa. Ikienda tena ikikuja juu, si nakwambia inakuja juu. Sasa ikikuja juu, juu inakujaga juu, haiendagi chini. Yani the more unaenda unaiongelea tu mshanga.
Mtu anajuaje imekuwa sasa for harvesting? Ikiendelea kukua kwa hivyo unaongeza mchanga.
Haya. Nitajua juu ya nitahesabu miezi 7 or 8, kutoka 7 to 8 sasa ni hivyo. Yaani wewe ukitaka tu kuitoanisha sawa, ukitaka tu iendelee hata mwaka, inalingana na shida yako, ama unalima kilimo biashara. Juu kaa sio kilimo biashara, wewe itaendelea tu.
Yeah. Inakuwa kubwa, kuna zile inakuwa kubwa kushinda zingine.
Inakuwa kubwa sasa juu vile umeweka inakuwa kubwa.
Yes.
Lakini juu sisi tunalimaga kilimo biashara. So mi ikifika 7, 8, 9 months sasa naitoa.
Yes. Sasa tuseme kama unangoja 7 months. Mwaka tuko na 12 months. Kumaanisha una harvest mara ngapi kwa mwaka?
Sasa tuseme moja.
Moja. Na produce
Juu nikipanda kama January, niitoe mwezi wa 7. Hesabu tena miezi 7. Nitaitoa mwaka ingine.
Sasa pesa hiyo time hautoi iko kweli? Biashara inaendelea vizuri hiyo time haufanyi harvesting?
Ai, haiendelei vizuri. Juu utakaa tu utang'ang'ana juu huwezi ukaitoa mbele, huwezi ukaitoa na 5 months ama 4 months ndio upate pesa. Juu utapata. Hii kitu inalingana na ile miezi umeipatia. Juu ukipatia yani miezi 9, 8, the more inakuwa kubwa, the more inakuwa na uzito. Juu ukitoa ikiwa na 5 months haiwezi kuwa na uzito na haiwezi kuwa kubwa. Itakuwa kitu kidogo. Tena ukienda kuweka kwa ile kilo ndio itakuwa na kilo, yani weight less, yani kidogo, juu sio kubwa. Lakini ukiweka kwa miezi 7, 8, 9 hata mwaka inakuwa kubwa, inakuwa na uzito. Sasa kama hii uking'oa kama hii uitoe, hii inakuwaga pengine na 3 months, 4 months. Sasa ukitoa kama hii haiwezi kukupatia pesa juu haina uzito, sio kubwa, lakini inafaa ikomee kabisa, iwe kubwa. Juu ndio maana nimekwambia inaendaga juu, na haiwezi ati hakuna kitu inaweza zuia ati iende juu. Hapana, we ukiipatia time itaenda juu, iwe na uzito, iwe kubwa. So hivyo ndio utapata pesa kwa ile time umeipatia. So ukiweka chini 7 month, 8 month, 9 month, sasa ile time ya kutoa, nitoe kama hii shamba nimetoa saa hii tulitoa jana. Juu hiyo kitu hii nduma imekaa for 7, 8, itanipatia pesa for that time.
Hiyo masaa tu.
Hiyo time ndio sasa tukitoa mwenye atakuja, nitauzia mwenye wa kukuja, aende auze Nyeri, aende Nairobi, aende Nakuru, juu tunawakojaga huku kwa shamba. Wanakuaga na simu zetu, wanatupigia. Wananiuliza mama fulani niko na nduma. Juu si unajua tumejuana na wao. Wenye wanapeleka kwa Nyeri, wenye wanakuja wanapeleka Nairobi, wanapeleka Nakuru. Sasa tu wako na simu. Wanapiga simu, mama fulani uko na nduma? Hapana. Sina nduma.
Wanaenda kwa mwingine.
Nauliza mama Wangari, wewe si uko na nduma? Niko nayo. Niko na mteja. Sasa napeleka kwa huyo mama Wangari, huyo mteja anaenda ananunulia mama Wangari. Sasa tunafanyaga hivyo. Sasa hatupelekagi kwa soko.
Oh, hakuna ati competition. Okay.
Si tunagoja wenye wanakuja wanapeleka Nyeri, wenye wanapeleka Nairobi, tunawagoja huku. Wanakuja wananunua per kilo 60.
Kilo ni 60.
60. Lakini nduma juu imekuwa kubwa kabisa, kiwango size kama hii, hawezi akanunua na kilo. Hawezi akanunua na kilo juu hii anasema iko na uzito mingi na akipeleka kwa soko hakuna kitu itampatia. So hii nduma kutoka hapa mpaka hapa, hiyo size unapima pa nduma tatu.
Unampimia tatu 70 bob.
Ah, zile kubwa sasa ni yeye anaenda kukatakata akipeleka soko.
Hata kata. Naye sasa juu wewe umemuuzia 70 nduma tatu, yeye ataenda kuuza pengine unajua hawezi wakatuambia vile wanauzaga. Juu ukimwambia 80 bob na 80 bob anasema hii kitu haitanipatia pesa. Hii ni wacha niuzie na 70 bob ndio nipate. So wakipeleka kule hatujui wanauza how much.
Wakiweka tatu ndogo ndogo wanauza 200.
Sasa wakipeleka Nyeri, Nairobi, utajua aje? So sisi hatujuagi. Ile kitu tunajua ni 70.
Sasa ukisema harvesting ni once a year, once.
Once
Kuna any option yenye ile mtu tuseme ukilima hapa hiyo ya kuharvest 7 months, alafu tena kule ukuje ulime after 2 months, ndio ukiharvest hii ile inakuwa ukingoja hii nyingine. Kuna wenye wanafanya hivyo kweli?
tunafanyaga hivyo. Juu sasa si unaona mahali nimesimama. Sasa hapa nime harvest. Si ndio? Si kuna hii ingine inakuwa hapa. Si kuna hii ingine hapa inakuwa. Sasa inaendaga hivyo. Lakini ukiwa na shamba moja, hiyo ndio shida. Lakini the more uko na shamba mingi, ye unaona tu pesa. Juu nikitoa hapa, nitoe pale, hiyo mwezi ingine, mwezi ingine nitoe hapo pengine, si niko na pesa. Nangoja tu hii. Si the more natoa ile, natoa hiyo, si miezi inaenda, hairudi nyuma, si ndio? So nangojea, naenda tu nikitoa hii, nangojea hii for 7 months ama 8 months. So naenda nikigoja, ikifika 7 months, 8 months nakuja tena natoa. Sasa tunaendaga hivyo. Lakini ukiwa na shamba moja, hiyo huwezi ukasema ni kilimo biashara.
Eh, hiyo ni ya kukula.
Hiyo ni ya kukula watoto wako, juu huwezi yani huna ingine ya kutegemea. Lakini nikiwa na hapa pale hapo pengine, sasa inakuwa gani kilimo biashara. Sasa kama mi niko na watoto ama sistangu ama nani, mtu anataka doma friend yangu, sasa nawekaga shamba moja tu. Hiyo tu siwezi nikashiba mitaro. Sasa hiyo nitakuwa natoa narudisha, inaendelea.
Unatoa ukirudisha.
Juu hiyo ni ya wageni, hiyo natoa natoa natoa. Lakini hii ya kilimo biashara siwezi nikatoa tena nirudishe. Siwezi nikatoa tena nirudishe. Juu hii ya kutoa urudishe, huwezi ukaona mahali ya kuwekea fertilizer, huwezi ukaona mahali ya kuwekea manure. So lazima iwe tu hivyo. Juu hii ni wacha ikae tu hapo.
Ikae tu hapo.
Juu hii ni ya mgeni mtoto hivyo.
Yeah. Sasa hapa venye ushafanya harvesting, tunaona kuna hizi suckers ulikuwa unajaribu kutoa kule. Hiyo ni ya kutayarisha hapa for planting ama utaplant tena saa ngapi? Sababu saa hii tena kunanyesha. Unatoa ndio upave way ama vipi?
Hii sana naiondoa niweke huku kando.
Eh, hizi zenye unatoa saa hii.
Nikiweka kando, simekwambia kuna shibua. Sasa huyo mtu akuje Kesho, Monday, kuanzia Monday akuje ategue mitaro ama shimo, ndio mi tena niingie huko.
Okay. Okay, na sucker yako. Ehe, hii ni sucker. So ndio uingie tena na sucker.
Niingie na hii saka tena niipatie 7 8 9 kuendelea.
Alright. Sasa tunaona si mtu mmoja, mko wengi sana.
Kabisa.
Hiyo competition hakuna kabisa ama vipi? Kila mtu anajua venye anapata pesa yake.
Juu mimi wacha tuseme kama mwenye alikuja hapa jana, si alikuwa hapa kwangu, kuna vile tuliongea. Si nimekwambia hii doma inatosha, inatoka hapa mpaka hapa.
Ehe, inapanda juu.
Ni inapanda juu. Lakini ile time nitakuwa nauza doma hapa, mwenye anakuwa pale, siwe nikamwambia nimeuzia huyu aje. Juu hiyo ni yako na huyu mwenye anakuja kununua. Sasa mimi nikitaka kumuuzia hata 60, nimuuzie 40. Kama kwa saa hii doma imekuwa mingi. Wanaenda na huku Kirinyaga, wanaenda wapi? Kuna mahali kwingine kuko na doma imekuwa mingi. Sasa kwa saa hii imeshuka. Wanasema hawezi wakanunua 60. Lazima uchukishe. Wanakuja na kuambia hii hata time nilienda kwa mama wa gari nilibuy na 40. Hata mahali hata saa hii nimeitiwa na watu kama 5. Unaona? Anakwambia nimeitiwa na watu kama 5, nimeitiwa na watu 10. Mimi kama uniusi 50 bob siwezi nikanunua.
Unakaa nayo.
Wewe utakaa nayo. Na saa hiyo aweza akakwambia saa ile hamja first. Saa ile mmeitoa ndiye anakwambia, "He, unajua bei imeshuka." Unamuuliza ati imeshuka sio 60. Anakwambia hapana. We, mimi naitiwa doma mingi. Kuna doma mingi naitiwa huku na huku, hata nimeitiwa ingine hata ya 40 bob. Sasa akikwambia hivyo, Anakustua.
Sio unaenda hasara ama vipi?
Si ndio? Juu ujue kama hii nduma kwa hii shamba, kama hii shamba uwezi nimekwambia ukilima ukimaliza 1 week tena unarudi hapa tena. Ukienda ukimaliza 1 week tena unarudi hapa tena. So uwezi ukamaliza kulimia hii shamba yote ukiwa peke yako. So unatafuta mtu mmoja, wawili, mnashinda nao kwa shamba. So hiyo process kuanzia hapa kulima, juu hiyo ni pesa. Huyu mtu unampatia 500 kushida hapa akilima na bado hajategua. Sasa unaona kama amebeba, anaweza beba hata ngiri 3 kwa hii shamba. Juu unampatia 500. Sasa kutoka hapo, kuanzia hapo kuenda kulimia manyua, fertilizer, ukienda kuuza, ai, unaona ni hasara tu. Juu saa ile umepatiwa, amekuja amekwambia ni mingi nduma nitanunua na 40 bob.
Yes, na 40. Na saa hiyo wewe unataka, umezoea kuuza na 60 70.
60, 70.
Hiyo ni hasara. Sasa umesema saa hii nduma ni mingi.
Ni mingi.
Seasons za nduma ni gani?
Hainanga season.
Haina season.
Haina season. Inajileta tu yenyewe. Lakini unajua sometimes hata hao wananunua, wanatudanganya. Wanasema juu hawezi akakwambia ati hii alibeba ati amerudisha ama ameweka kwa nyumba hajauza. Anaenda anauza, kesho ako hapa. Ama hiyo siku nyingine ako hapa. Lakini anakwambia soko kumejaa hivi. Hata niliuza hasara tupu. Sasa unafaa urudishe bei kama akikwambia 40. Juu sasa unajua hii nimetoa, imebakisha tu kidogo kutolewa. Imebakisha tu kidogo kutolewa. Sasa nikikaa na hii na imekuwa tayari, si hata akiniambia 40 nitachukua ama 50 nitachukua. Juu hata akienda huko kwa mama mwingine, juu pengine ni tuseme ni time ya kurudisha watoto shule. Hiyo time wewe unataka, huyo mama mwingine anataka kutolewa, juu yeye haja yake ni fees. So we ukikataa useme 70 ama 60 na mama huyo mwingine amemuitia na 40 ama 50, si wewe utakaa naye?
Tulianza ukituambia hii farming ya arrowroots nduma ulianza 2014. Lakini inspiration yake ilikuwa nini? Hiyo kabla uingie hapa 2014, ulikaa chini ukafikiria nini ukasema wacha nianze na nduma?
Wacha niseme. Nilipata watu huku wanalima tu nduma. Sasa mimi nikaendelea tu kulima nduma. Na nimekwambia kwa hiyo time haikuwa na pesa. Sasa tukakuja, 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 ni kukula tu. Kukula, ni kukula. Ilikuwa inakuliwa tu. Yaani ukiona ya pesa mingi, mtu amekuitisha ya giri, kuna wageni wanakuja kwake na yeye yake haijakoma. Sasa haikuwa na hiyo, hakukuwa na hiyo mambo ya ati kuna watu wanakuja wanalobi, wanapeleka Nakuru, wanapeleka Nyeri, hakukuwa na hiyo.
Sasa turudi tena kwa ile point ya nyinyi kukua wengi hapa. Hii shamba ni kubwa sana kutokea kule juu. Mnapataje hii shamba? Ni yenu ama mnagawiwa ama mna, unaona tukisema mtu ananunua duka lazima alipie duka kila mwezi. Hizi shamba mnagawiwa vipi?
Hii shamba kuna ile side wenye wanalimaga kwa ile side au wanapewa side moja, na mwenye huko anaitwa Mwika Mutai amepea watu huko. We unamlimia hapa na we unalima pale, amepea watu. We unamlimia na yeye anakulimia. Yaani amekupatia kama hapa na yeye anakupatia pale. So unamlimia tu, kazi yako ni kumlimia tu hiyo side yake. Juu hii shamba yake ni kubwa kutoka huko mpaka huko. Hawezi akalima juu mwenyewe. So amegawia watu kidogo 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 kidogo. Sasa watu ni wengi sana. Kidogo kidogo, we unamlimia tu, fertilizer ni yake, manyua ni yake, we unamlimia tu.
Au mlipi chochote?
Amlipi chochote.
Oh, wow. Hiyo ni mzuri sababu wana create job opportunities kwa wengine. Interesting.
Inakuwaga hivyo.
Sasa
Lakini hao wengine sasa ni yetu.
Ni yenu, unalima, ni yako, sasa wewe ujitegemee. Unafikiria kwamba kitu kama hiyo, something like that, watu wengi wanapata opportunities kama hizo hapa. Mtu akitaka sahi aje hapa, anataka land ya kulimia hapa nduma, atapata kweli?
Hawezi. Hey, hawezi. Hawezi. Hawezi.
Kwa nini hawezi?
Hawezi pata. Juu hata wenye wako nazo hawezi yani wakapatiana ndio wapewe pesa ati ndio mtu akuje alime. Hawezi. Juu si amezoea.
Amekaa sana.
Na amezoea kupata pesa. Nimekwambia ukitoa pale hapa hata uonagi hasara. Juu kama shamba ni yako, huwezi ukaona hasara.
Pesa ni tamu.
Lakini ile ya kutolea pesa Ukifanya hiyo mahesabu hivi hivi, ai, hasara tupu. Ile ya kutoa pesa juu kuna watu wengine wamekoboa huku. Wamepatiwa juu kuna watu hawezi wakalima yote juu shamba yako ni kubwa. Kuna wenye wamepatia watu wamekoboa. Kama shamba tu kidogo unatoa, unaambiwa 25 ngiri 3. Ukienda kufanya ile hesabu juu umepewa kwa mwaka. Kwa mwaka. Sasa ukipewa kwa mwaka, ukilipa hiyo, ukitoa hiyo ngiri 2 ama ngiri 2 na 500 ama ngiri 3, ufanye hesabu na pengine umeuza 10. Kwa hiyo shamba umetoa 10.
Hiyo ni umetengeneza pesa
Ngiri 10. So ukitoa ngiri 10, upatie mwenye shamba 3, ukuje fertilizer
yake. Hiyo sasa fertilizer inakuwa yake bado ama ni yako?
ni yangu, si ni kwangu.
Okay.
Si yeye amenipatia shamba, sinampatia pesa, shamba tu ni yangu. Juu yeye nampatia pesa pa mwaka, si ndio? Sasa tunaendelea hivyo. Sasa ukienda kufanya mahesabu, utoe fertilizer, we ujihesabie ile siku umelima hapa. Kama ni mtu unalipa 350 kumpatia kibarua. Sasa uhesabu siku zenye umeingia hapa, uhesabu, uhesabu, uhesabu. Ukitoa hakuna kitu. Lakini wenye wako na bahati ni wenye wako na shamba zao wenyewe, wenye wanalima kwao. So hao hawezi wakaona hasara.
Tuambie sasa soil, ni mchanga gani arrowroot inafanya vizuri sana? Najua sasa ushakuwa expert, ushabobea sana kwa nduma. Ni soil gani unaona nduma ikiwekwa itafanya vizuri sana?
Mambo ya mchanga.
Ni red soil, ni black cotton, ni clay, ni loam, gani inafanya vizuri?
Ni loam.
Ni loam.
Ni loam soil.
Hii ni loam. Sasa hapa tuseme maji. Tumeona tukitembea tunaona ni kama kuna maji kidogo. Hiyo ni essential sana kwa nduma ama mna water aje nduma zenyu?
Sasa nduma inatakaga maji, lakini haitaki maji mingi. Haitakagi maji mingi, lakini haitakagi kukosa maji. So maji yani tuseme kama time yenye kuna kuwaga na jua mingi, tunatoa maji huko kwa mto tunaigiza huku. Inapitia kwa hiyo mitaro unaona huko. Ndio ikiingia huko kwa mitaro inafuta yao yenyewe, inaingia tu huku kwa mitaro.
Lakini 24/7 lazima kukuwe na maji kwa nduma.
Kuna kuwaga, lazima kuwe na maji. Lakini sio ile maji mingi.
Hapa tuseme ile wakati maybe kuna mvua kali sana, tuseme kuna floods, ina affect nduma.
Kama sahi,
Kama sahi nduma inakuwa affected.
Sahi kuna mvua. Kuna mvua. Sasa hiyo nduma kukiwa na maji, tuseme nduma imekomaa. The time nduma imekomaa, haitakagi maji. Haitakagi maji, inaanzanga kuoza. Ile imekomaa inaanzanga kuoza juu ya hiyo maji. Inataka tu kukaa tu hivyo, lakini si ati kuwe na flood ya maji, unaona? Inaanzanga kuoza kuanzia huku chini juu imekomaa.
Unadhani ni kwa nini Mukurweini inafanya vizuri sana kwa nduma? Mbona si tusiseme Kisumu, tusiseme huko Mombasa, lakini huku Mukurweini ni nini mnafanya ile mzuri yenye wengine hawafanyi? Yenye unaweza ambia mtu anataka kuanza na anatuona na watch from Kisumu, utamwambia unahitajika kufanya 1 2 3 ndio pia wewe uweze kuwa mkulima bora wa nduma.
Sasa vile naweza sema, nduma lazima ulime mahali kuko na maji. Huwezi ukaenda kulima nduma mahali unapanda miwa ama unapanda mahindi. Lazima hiyo section unalima nduma iwe na maji. Every time kuwe na maji. Juu nduma nimesema inatakaga maji. Maji mingi. So huwezi ukalima nduma mahali kuko unalima mahindi ama unalima miwa. Lazima kuwe na maji. Saa hata ukiwa na maji ya tuseme kuna wenye wanakuaga na damu. Yaani uwe na shamba uelekeze hiyo maji hapo, lakini hata mchanga inalingana tu.
Mchanga imati iko tu sawa.
Kuna mchanga ingine haiwezi ikaweka maji, lakini hii inawekaga maji. Sasa hii mahali umekanyaga unaona kuko na matope. Hata kaa ni time ya hata kaa ni time ya jua, Kunafaa kuwe hivyo.
Bora maji, nduma isikose maji.
Isikose maji. So kulima nduma sio kulima. Lazima hata uangalie mchanga. Juu kuna mchanga haiwezi kashika maji. Sasa ikikosa kushika maji, ai, hiyo hapana.
Huku kuna pests and diseases kweli zenye zina affect nduma, Mama Brian?
Shida ni moja tu inakuanga. Juu saa ile nduma imekua, kuna wadudu wanakujaga huko chini, wanakula nduma. Na hiyo nduma inaiweka shimo, mashimo mingi. Lakini huku juu hakuna, juu nduma huwezi uka, yani hakuna kitu inapigagwa juu ati ya nduma ama fertilizer ama ni foliar, hakuna. Ama sasa nduma ujue iko chini. Huwezi ukajua mdudu kama ako huko chini. Sasa unapataga saa ile mnaitoa, mnapata iko na mashimo. Sasa ukiona hiyo shamba yako iko na nduma zimetoka zikiwa na mashimo, sasa we unachukua ash, muhu.
Eh?
Hiyo ya jiko, hiyo ya jiko, hiyo ya kuni.
Hiyo ya jiko ama ile ya kuni?
Sasa unakuja naye unaweka kwa hizo shimo ama mitaro unaweka hiyo. Juu hiyo ukali inatoaga hizo wadudu wa juu ya hiyo ukali inakosa kukuja kwa hiyo nduma.
Hiyo ukiongelelea bado ukali, kuna zile nduma ambazo zinakuja kwa soko tunaenda kununua, unapata ile kuna ile tamu kabisa, alafu kuna ile haina taste, kuna ile pia iko hivyo kali venye unasema, tofauti inakuanga gani?
Inalingana na mchanga, nimekuambia hivyo.
Mchanga.
Mchanga inalingana kama mahali hii nduma imelimiwa. Na kuna ingine inakuanga mbaya juu ya kuwekwa fertilizer mingi. Huwezi ukaweka mingi. Ukiweka mingi, saa hiyo umeharibu. Unaweka tu kadogo, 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 kadogo.
Na Mama Brian, huu ukianza kupanda nduma hiyo 2014, ni makosa gani ulikuwa unafanya ukianza? Yenye sahii mtu anatuwatch anataka kuanza na nduma, utamwambia mimi nilifanya hivi, sasa wewe usifanye. Yenye umekuja ukalearn ukiendelea kubobea, sahii tuko 2025. Kitu ulianza nayo ile mbaya kabisa, ukiangalia nyuma unasema hapo nilikosa.
Vile naweza ambia mtu mwenye anataka kulima nduma, usilime nduma hiyo ya kutoa na kurudisha. Jio ni hasara tupu. Juu nduma juu hii ni kitu ya, yani kama ni yako ya kukula, sawa. Naweza kuambia ulime, utoe na urudishe. Lakini ile ya kilimo biashara usitoe na urudishe hapo. Juu unafaa upate pesa. Juu inakuaga saa ile umeitoa hivi, nimepata 10, ngiri 10 ama ngiri 15. Hiyo pesa mtoto wangu akiwa shule mahali anasomea, naishika kama ni ngiri 10 na bakisha 5, kama nimeuza ngiri 15, ninaweka 5 juu ya kazi. Lakini 10 napeleka shule. So naweza ambia mtu ile time unalima nduma, usilime hiyo ya kutoa na kurudisha kama unalima kilimo biashara. Juu mimi ningejua before nianze kutoa hii ya kulima na kutoa, singelima hiyo. Ningeanzia kitambo juu ningefutia watu wengi kwa hii kilimo biashara.
Yes. Na sasa tuongelelee zile challenges ambazo mna face kama wakulima wa arrowroot. Wewe kama Mama Brian, challenges ni kama gani?
Ni hiyo ya kubaiwa. Hiyo hapana. Hiyo inakuanga inachoma tu. Juu nimekwambia nikikaa chini nifanye hesabu hivi, hakuna kitu. Hasara tupu.
Ulikuwa umeniambia kule mwanzo kwamba mmegawiwa land. Wewe kama Mama Brian pia uko na watu ambao umeajiri, unawapatia other job opportunities ama?
Si ndio? Si unapeana kibarua. Nimekwambia hii shamba ni kubwa, huwezi peke yako. Lazima upeane kibarua.
Ukiangalia mbele, ni vipi unaona nduma inaenda kukua? Kama inaenda kukua kushinda zile crops zingine, unaonaje nduma?
Nduma inaweza shida hizo crops zingine, lakini kwa saa hii, hey, hatujui ni nini inaendelea. Juu inaenda vizuri kama miezi 6 imeisha. Nduma huku watu walikuwa wanatafuta nduma, hata ukiambia mtu ni 80, hata ukiambia mtu kwa hiyo tatu ni 100 ananunua. Juu haikuwa mingi. Lakini the more watu wanaona nduma ni kaa iko na pesa, wamelima watu wengi sana. Sasa vile wamelima watu wengi, ai, hatujui kaa Kutakuwa kuzuri ama kutakuwa kubaya kuliko saa hii.
Na uko na mimea zingine ama tu ni nduma peke yake?
Ni nduma.
Ehe.
Ni nduma.
Tuseme ungekuwa unataka maybe kuweka mahindi ama maharage. Ushaifikiria kuweka nyingine ama kwa sasa wewe umeona ni nduma na nduma nimetosha?
Endaga juu ya hii maji, nimekwambia huku kuna kaaga maji every time, kuna kuaga na maji. Sasa kuna time unaweza unaona hii shamba, wacha niweke mahindi. Lakini hiyo mahindi ukipanda juu ya hiyo maji, wacha mvua ikuje. Hiyo mahindi haitatoka hapo. Italemea tu hapo, itakaa hapo. Sasa hiyo unakatia ng'ombe. Sasa unaona hiyo ni hasara. Sasa huku nduma tu ndio unaweza panda huku, lakini mahindi hapana, juu ya hii maji mingi. Juu unajua mahindi haitakagi maji mingi na maharagwe haitakagi maji mingi.
Tuseme kuna time harvesting, ulikuwa una harvest. Kuna any time umetoa mazao kidogo sana. Ile kidogo ukasema hapa nayo nilitoka bure, niliuma nje.
Wacha, mara mingi. Unapata kama shamba hii umepata hii yote umepata ngiri 5. Juu ya hiyo nduma nimekwambia. Hata kuna time unaweza panda hii nduma. Yaani wacha tuseme tu hata Mungu anabariki mtu tu. Juu hii nduma unaweza iekelea chini. Ukiipanda. Sasa wewe unafikiria ile nduma utatoa hapo, wacha tu. Ukienda kuitoa, unapata tu kaduma kamekaa hivi, kanatoshana hivi, na umeweka fertilizer, umeweka manure, umeweka kila kitu. Lakini hiyo nduma imekatalia chini. Kuna kuwaga na climate ingine inakujaga nduma zinakatalia chini. Sasa hiyo ukienda kutoa hapa unatoa ngiri 5, unatoa ngiri 6, na saa hiyo hakujalimwa, hakujategua bado, hujapanda. Unaona hiyo ni hasara.
Na challenges umetuambia uko na hizo challenges nimetuambia. Sasa kudeal, mna deal nazo aje? Ndio isikuje tena iwavuruge, mnasema kama hiyo.
Sasa unarudisha tena. Unarudisha tena, unaanzia tena. Unasema Mungu tu akuje aingilie.
Mungu aingilie kati.
Aingilie kati. Juu ukianza kusema hivyo utakufa moyo tu bure. Na wengine wanalima wanang'ang'ana tu kulima. So hiyo time ingine una try the best. Kama unaona uliweka kitu fertilizer kidogo, sasa unaweka mingi mingi kidogo, unajaribu tu the best uone kama itakuwa kubwa. Lakini naweza sema kama huku ama Nyeri ama Mukurweini tunaweza pata mahali tunaweza peleka hizo nduma, huu unabaiwa kama 70 per kilo itakuwa poa.
70 per kilo.
Per kilo 70, 80 kuendelea per kilo, hata iwe kubwa iwe ni kilo tu itakuwa inapima.
Hiyo ni sasa ni one thing yenye unaweza sema mngependa kama Arrowroot Farmers mfanyiwe. Imekuwa challenge sana.
Iwe inapimwa tu na kilo.
Middlemen au sasa ni brokers wale wenye wanakuja kununua hapa. Tuseme umesema mko na namba zao, wanawapigianga simu au wanawatoa wapi? Wakikuja mtu anapita tu anakwambia Mama Brian nataka nduma. Ni hivyo tu? Sasa mtu mkulima anatuwatch anataka kuanza. Yeye unaweza muadvise aje? Atafuta soko yake ama atafute middleman ama afanye aje?
Tafute soko yake awe anapeleka. Asiwe anangojea kama sisi juu sisi kama tungejua mahali tunaweza peleka tubaiwe na bei poa tunaweza peleka. Juu hatuwezi tukalima tushindwe na kupeleka.
Kweli kabisa.
Si ndio?
Lakini tukiangalia hii area, tulianza ukatuambia MP wenu ni nani. Sasa tuseme hapa nduma inafanya vizuri sana.
Inafanya.
Serikali ishaikuja ikawaambia now that mnafanya vizuri kwa nduma, tunataka kuwapatia 1 2 3 ndio boost biashara yenu na wasaidie pia kuendelea kama wakulima wa nduma.
Hapana. Hatujai waona.
Mmewatafuta kweli?
Tunasikiaga tu hata kutafunguliwa ibada. Tunasikia tu ati ya madisi, ya nduma, lakini hiyo kitu tunategea, tunagojea, tunagojea, hakuna.
Wana promise tu lakini hawako.
Si ndio?
Lakini wanajua kwamba hapa Mukurweini nduma inafanya vizuri.
Wanajua. Si hata MP wetu anajua. Anajua.
Haya, sasa utuambie ni nini ambayo sasa ungeambia mkulima. Unaona anatuwatch saa hii. Utamwambia hii kwa nini aanze kupanda nduma?
Wacha niwaambie mwenye anatuwash na mwenye ako na hiyo tamaa ya kulima nduma, alime nduma. Kama uko na shamba kubwa unaweza lima nduma, lima nduma kabisa. Na nimesema nduma lazima ulime mahali kuko na maji. Kama uko na maji, lima nduma. Juu hii nduma ni kilimo biashara. Ukiwa na shamba kubwa utakuwa unatoa hii, hiyo ingine inaendelea tu unaitoa. By 7 months unatoa hii ingine, hivyo inakuwa ni biashara. Usikufe moyo, Mungu wetu atakuja tu aingilie kati.
Mungu ataingilia kati, sio serikali.
Ataingilia hai Mungu.
Haya, tuseme unaona kuna wale wenye sahii tuko na wale wenye wanaishi urban areas, watu wa Nairobi nini, na sahii tunasema kwanza kwamba wale watu wa Nairobi pia wanaweza panda. Tunaona wanapanda sukuma, wanapanda nini kwa balcony ndogo ndogo. Unadhani nduma inaweza fanya vizuri kwa tuseme mtu aamue kuweka nduma yake kwa balcony, inaweza fanya kweli? Ile ya kukula sio ya kuuza.
Ya kukula? Ai, hapana. Haiwezi kaeka. Lakini kaa ni kwa shamba, mahali kuko na maji mingi ni sawa. Lakini juu hii huwezi ukalima kama sukuma ama spinach vile mnalimanga huko Nairobi. Hapana. Ila si, nimesema hii nataka maji. Kama kuna mahali sasa huko Nairobi, tuseme huko Nairobi, si kuna mahali mtu ameweka tank, maji inaelekea hivi. Sasa ukipanda hapo, kwa hiyo mahali maji inaendea, sasa hapo utakula. Hapo utakula juu hiyo maji ni mingi. Every time kuko na maji. Nduma si ile ati ya kumwagilia kaa sukuma. Ati oi ni jioni sukuma sijapee maji. Ai ni asubuhi sukuma hii nataka hiyo yenyewe ikae kwa maji.
24/7 isikose. Na unajuaje umemake profit ile mzuri? Hii sasa unasema hii mwaka nayo nimetengeneza kweli. Utajuaje? Unamesha aje hiyo investment yako?
Nitamesha na kama hii shamba this time imempatia ngiri 10. Na hii time ingine inipatie 20. Si nitajua. Nitajua hivyo. Nime make profit juu ilitoa 10 na saa hii imetoa 20. Sasa nitajua hivyo. Nikae chini nifanye mahesabu ndio nitajua imekuwa aje. Juu pale that time nilipewa 10, this time ni 20. Na ni hii shamba tu, si ati nimeongeza hii moja tu, ilikuwa 10, saa hii imenipatia 20.
Hii moja tu. Kwa nini kuna kwanga na difference hivyo? Tuseme moja imekupatia 10 huu mwaka, nyingine ikakupatia 20. Shida inakwanga wapi? Ndio unaona hii niliharibu nikapata 10, hii nimepata 20. Ndio ipande hiyo 20 tena ifike 40.
Shida inakuaga tu mahali nilianzia. Juu kuna time unapatanga umesukumwa. Hii ni shule, uko na hivi, pesa yote imeenda shule. Sasa nimekwambia ukikosa kuweka fertilizer haiwezi. Ukikosa kuweka manure haiwezi. So ile time utaweka fertilizer, yani fertilizer tu kidogo kidogo juu uweke, juu useme tu niliiwekea. Ai, haiwezi kukupatia. Inafaa uweke mara mbili. Sasa unaweza weka one time juu ya mfuko, juu hauna kitu. Sasa hii round ingine uweke 2 times. Na uweke ile hii hata ukiweka manure bucket mzima inafurahia hapo. Inapeta tu hapo. Unaona? Hata ukiweka mingi haiwezi karibu juu umeweka mingi. So the more umeitunza, umeweka vitu mzuri, yani uweke fertilizer mara mbili juu ni kilimo biashara, uweke vizuri manure yako, itakupea faida mingi.
Na Mama Brian, tuseme kuna wale wakulima ama shamba zenye wako na wezi sana. Wewe umepata hapa kama kuna watu wanakuja kuiba ama hiyo hakuna hapa?
Iko kuna time walikuwa wanakuja kwa shamba, wanaitoa, wanang'oa, wanaharibu, wanatoa nduma hii saka, wanashaka wametupa huko, hata kwa mto wanatupa, juu ajao ni nduma. Lakini karibu tuseme kitu January, February hivi kulikuwa na wezi wengine walikuwa wamekuja, lakini hao hawakuwa wanakuja kwa shamba. Saa wao walikuwa wanategea nduma zikitokea huko kwa barabara. Si nimekwambia wateja wanakujaga huku. Hao wateja wakitoa nduma wananunua wanapeleka huko kwa barabara. Wezi walikuwa wanakuja huko wanaiba nduma, wanakuja na gari wanaiba nduma.
Sasa pengine huyo mtu hajakulipa. Alikwambia wacha niende, amebakisha ngiri 5 zako, amebakisha 2. Sasa ile time mtaenda huko, akifika huko jua nakupigia simu. Anakupigia Mama Brian, oi, nimepanda doma zangu, sime juu saa ile amekuja amenunua doma. Kuna wenye wanabebaga kama vile Nairobi kuko na beba. Sasa kuna watu wanakujaga huko wanabeba gunia ya doma wanawapelekea huko juu kwa barabara ndio wakuje wachukuliwe na gari. Sasa huyu mtu akiteremka tena kujia gunia ingine, akipanda huko anapata gari imekuja na imebeba doma ya huyu mwenye amekuja kununua kwa chaba. Sasa hiyo ndio ilikuwa shida ya huku.
Imepungua ama?
Imepungua juu hiyo, yani ripoti ilipigwa huko, sasa imekuwa imepungua. Hawajasikika tena. Hawajakuja tena.
Sasa mahali kama hapa kwenye tumesimama Mama Brian, tunaona ni kama kuna fence. So hii inaweza zuia kweli mwizi kuingia ama tu ni kama maridadi?
Wapi?
Hapa around, tukiona surrounding hapa.
Hiyo ni maridadi. Mwizi. Ai, aweza kakosa juu kuingia juu ya fence. Si anaitoanisha, anang'oa.
Tuongelelee sasa pesa. Tuseme mtu anataka kuanza. Wewe umesema shamba mmepewa, yenu ni kulima. Unaweza ambia mtu tafuta pesa kama hii, tuseme 10,000 ulime uanze shughuli.
Naweza sema sasa hilo naanza kulima shamba, tuseme hii shamba ni kuanzia naanzia kulima. Ujue italimwa, iteguliwe. Haya tena hapo una hii,
Hauna hiyo saka.
hauna hii saka. Sasa hii saka si unafaa ununue. Sasa utakuja kwangu mimi Mama Brian, kuna ile hii saka, kuna yenye inatoanga saka ingine kidogo inatolea tu hapa. Sasa hiyo hii doma inaendelea. Kuna saka, hii saka inatoanga kwa hii root inatoanga kasaka kengine kadogo. Kanakuwa kanakujia hapa side. Sasa so huyu mtu mwenye ataanzia kulima ataniuliza kama niko na hii saka kidogo nimuuzie. Juu hii kubwa hawezi akanunua. Hii nitamuuzia 3 20 bob. Na nikimuuzia hii dogo, hiyo kasaka kadogo kenye kanatokea hapa, nitamtolea na nimuuzie 4 shilingi 10. So lazima uwe na pesa. Juu kama hii shamba hii kuijaza hiyo saka, inaweza kula hata 10 ngiri 10
Hiyo tu ni ya saka peke yake, mbegu.
peke yake. Hujalima bado. Hiyo ni saka peke yake. Hujalima.
Sasa inahitaji pesa mingi.
Unafaa ujitayarishe na pesa mingi.
Ni kama tu kuku, kama ng'ombe, kama
Hivyo. Sasa huku kuna kuaga hivyo. Juu hii saka nikuuzia 10 4 10. Ujue hiyo ni shimo moja. Ama ukitaka kupanda mbili, hiyo ni shimo mbili. Juu nimekuuzia 4 shilingi 10, si ndio? Kwa shimo moja mbili, kwa shimo hii ingine mbili. Hebu imagine kama hii shamba shimo zenye zitashibwa huku ni kama shimo kama 500 ama ngiri moja. Hebu niambie utanunua ngapi?
Kweli. Ita spend a lot of money hapo. Of course tunajua benefits za nduma, lakini wewe kama mkulima unaweza sema benefits za nduma ni gani? Kwa nini mtu akule nduma, asikule mkate, enda kwa nduma?
Nduma. Nduma sio kama mkate. Hapana. Nduma ukikula, tuseme nduma ukikula hata moja tu ama piece moja, unashiba. Na kuna kitu inasaidia kwa mwili nduma.
Kushiba inashikilia tumbo vizuri.
Inashikilia tumbo hata ukikula saa hii. Hata ufike saa 9 utaka, tunakujaga huku tumebeba nduma na chai. Tunakuja tunakulia huku. Tutatoka huku jioni. Lakini wewe ukibeba mkate, nyinyi mmezoea kula mikate. Mimi siwezi nikakula mkate.
Ukibeba mkate na githeri.
Ai, hapana, mkate hapana. Saa hii nduma, acha niweke nduma kwa githeri, nibebe nikuje naye kwa shamba. Juu huku tunafanya kazi mzito, lazima tupate kitu inashika tumbo. Sasa nikikuja nikule mkate si nitaanguka kwa shamba.
Ulikuwa unatuambia kuna hizi leaves za nduma. Kazi yake ni gani? Ukitoa hapo unaitupa ama unaifanya?
Sasa hii leaf unaweza ikula, unaweza kula ugali naye, ushaganye na sukuma, spinach, unakula. Lakini juu sisi tumekula sana na tunabebaga kama 10, tunaenda tunashaganya. Huwezi ukaikula hivyo, lakini kuna wenye wanakulaga ikiwa hivyo. Sasa unaenda unachanganya na sukuma, spinach, terere zote unachanganya. Sasa juu ni mingi, Na haina soko hii.
Haina soko, watu hawajajua ni mboga.
Haina soko. Jua hii. Sisi tu tunakulaga, lakini wenye wanakujaga kununua nduma tunawaambia inaendanga hivi, unapika hivi, au wanabebaga wamejua. Wenye wanakuja kununua nduma. Sasa ikifika hapo juu hakuna soko ya hii leaf, tunaitupa.
Benefits zake unaweza sema ni kama gani ya hii leaf? Ndio maybe tukitoka hapa tunatoka kama tumebeba kwa gari pia sisi.
Hii pengine tu lakini nyinyi hamtajua kupika. Hii nyinyi mmezoea sukuma na spinach. Hii inafaa kupikwa tu na watu kama sisi tumezoea juu kuna kaukali na kuanga naye nana inakuaga na kaukali. So we ukibeba wende upike kaa sukuma, utaitupa juu ya hiyo ukali. Inakuanga na ukali kidogo juu ya ukipika ile tu ya kupika sukuma na spinach haraka haraka juu ya hii gas zenu. Unajua si ni kuni. Inakaa na sina ati niko na speed ati kuna kitu inatumia, si ni kuni. Sina haraka. Lakini ile haraka yani ya kupika hivi sukuma na spinach, ai hiyo utasikia ukali.
Mama Brian, sasa tuseme ile kitu ambacho unaweza ambia mtu ama kama unafunza watu hapa, kuna hiyo opportunity tunapatia mtu, si kuwapatia kazi, unaambia mtu twende kwa shamba yangu nikufunze nduma, ukianza kuplant utatumia hii process, utaanza hapa na hapa. Kuna hiyo opportunity hapa.
Inakuanga ukitaka kuanzia nakuja na kufundisha. Vile utaanzia.
Mtu anaanzia wapi? Tuanze hapo.
Utaanzia tu uwe na mtaro tena uwe na shamba.
Kitu ya kwanza ni shamba.
Shamba sasa nitakuone. Juu sasa ukiniambia nikuonyeshe na una shamba, sasa nakuonyesha ya nini? Lazima uwe na shamba unionyeshe shamba ndio hii. Unaanzia kulima, unategua, unatafuta mtu anategua, anakulimia. Sasa tukitoka hapo, sasa tuanzie kwa hii.
Kwa mbegu na saka.
Tutafute hii. Tutafute hii saka. Ile dogo, nimekwambia ni dogo, kanatoshana hivi, kadogo kabisa. Sasa utaanzia hapo kwa hiyo saka. Hiyo dogo. Nikwambie process ya kwanza, nunua saka juu mimi sina. Na kama niko naye nitakupea ama nikuuzie. Nikupe, nikutaligana. Nikuuzie ama nikupee kama 20 uanzie nazo, lakini haitatosha hiyo. So lazima ununue.
Lazima tu pesa itatumika.
Kwa hivyo lazima uwe na pesa kwa mfuko.
Na Mama Brian, mtu anakuwatch saa hii na amesikia ukisema hamna soko yako, atakupata wapi? Akitaka kuja kununua nduma ama kuja kukua customer wako wa nduma, atakupata aje? Tuambie tu hapa kwa hii kamera, tuambie namba kwenye huko, jina kamili, akikuja hapa anatafuta nani?
Namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0714 367 007. Mama Brian. Na ile jina itatoka hapo ni Mama Brian. Ama Mama Brian ama Mumbi.
Mama Brian tu. Ama Mumbi. Brian kweli, Brian anasikia raha. Tumesikia Mama Brian sana leo.
First born.
Alright, asante sana.
Ama Mumbi.
Asante sana Mumbi, Mama Brian, kwa kutukaribisha kwa shamba lako. Tumesoma and I hope our viewers, you had a pen and paper just to grab a thing or two in regards to arrowroot farming. If this is something you would love to venture into, I hope that you are convinced. It is a very good business according to Mama Brian here. All right, that's it for this week's episode of AgriTalk. You're watching Morning Cafe. Thank you so much and see you on the next episode.